Ebana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea tena makala fupi inayoonyesha historia na ugomvi uliosababishwa mpaka watu hao wawili kutengana. Kulifanyika mahojiano katika kipindi kimoja cha mtoa huduma nao mtoa taarifa mkubwa sana hapa Tanzania, akamuuliza Harmonize, iwapo kama utamkosea Diamond Platnumz ni yapi utayafanya? Basi kulingana na kwamba ilikuwa kipindi hicho alikuwa bado anajitafuta, hekima na busara zilikuwa ndani yake, lakini majibu aliyotoa aliyatoa majibu ya hekima na busara na kusema kwamba nanukuu, yeye anamchukulia kama baba yake, ingawa dini ya Kiislamu inakataza. Lakini tukaja katika nyimbo mbili tatu zilizokuja zikaendelea, ikatoka nyimbo ya Bado, ikatoka nyimbo ya Kwangwaru ambayo sasa hivi ina views milioni 100.2. Bana, ni mafanikio makubwa sana. Baada ya hapo, Harmonize alikuwa na kiburi kilichokuwa kinakithiri, na hii ikampelekea yeye kumdharau bosi wake, kwani inavyosemekana hata kolabo ya kwake na Burna Boy alilipia yeye peke yake. Burna Boy alihusishwa na hili sakata, kwani Burna Boy alikataa yeye kuwa sio rafiki wa Diamond Platnumz, bali Harmonize ndio rafiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kisa kikubwa kilichoanza kumpelekea Harmonize kuwa na kule kuwa na sintofahamu kati yake na bosi wake, basi inawezekana ni Burna Boy, kwani Burna Boy alitajwa kuwa kipindi hicho alikuwa na wimbo ya Kainama. Bana, Kainama ni nyimbo ambayo mpaka sasa.